Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Usikate tamaa maana hujafikia mema ya Mungu.
Do not faint because you have not come to the goodness of God.
Ndio maana Mungu anatutafuta kwa kila njia,
That's why God is seeking you in every way, in His word.
kwa neno lake. Hivyo ni Mungu anakutafuta, ananitafuta.
So that way it is God who is seeking for you.
Shetani ni muongo, baba wa uongo.
The devil is a liar and the father of lies.
Alishindwa na ameshindwa kwa jina la Yesu, na hana kushinda maishani kabisa kwa mwanadamu.
He was defeated and defeated in the name of Jesus. And has no victory in the life of a saved man.
Ujaliwe tu kuamini neno la unabii, ujaliwe kuamini.
Being unable to believe the word of prophecy, you're unable to believe.
Uliingia kudhani wapi?
Where did the expectations come into your heart?
Hata leo umejaa wivu, uchungu, chuki, pepo alikuingia.
And even today you are filled with bitterness and envy. The devil entered you.
Ulidhani nini maishani mwako?
What did you expect in your life?
Ulidhani nini katika wokovu wako?
What did you expect in your salvation?
Ulidhani nini katika kuhubiri kwako?
What did you expect in your preaching?
Ulidhani nini katika kutumika kwako?
What did you expect in your servitude?
Je, lengo lako ilikuwa ni ufalme wa mbinguni?
Was the idea the kingdom of God?
Kama lengo ilikuwa ni ufalme wa mbinguni,
If the idea was the kingdom of God, then you are not yet stopped from going there.
bado hujafungiwa nje. Unafagia mtaro,
You are sweeping the trenches,
unatumika kujenga matofali.
or you are using building blocks.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
Do according to your call.
Ulidhani nini?
What did you expect?
Dada, ndugu, ulidhani nini?
Sister and brother, what did you expect?
Hata leo umekosa amani na mkeo na mumeo,
Even today you have no peace with your husband, your wife.
na hata ndio mmeanza maisha,
Now you have begun your life.
hata ni miaka mwezi tu ndoa imechakaa.
But already you have not finished a year. Already the marriage has become old.
Ulidhani nini?
What did you expect?
Ulienda kwa kijana huyo, ulidhani nini?
Going to that husband or that boy, what were you expecting?
Ulienda kwa mke huyo, ulidhani nini?
You going to that lady, what were you expecting?
Hata leo umevunjika moyo kumtolea Mungu.
Even today you have despaired in giving to God.
Ulitoa vyako ukidhani nini?
You gave your properties, what were you expecting?
Ukidhani kuinuka wapi?
You expected maybe to uplifted where?
Tumika kwa Mungu, tumika kwa Mungu, maana ni agano la Mungu.
Was it in God? Were you serving God? Because that's a promise of God.
Penda ndugu, maana ni agano la Mungu.
Love brothers, because that's a promise of God.
Uwe na amani na watu, maana neno la unabii la Mungu.
Have peace with all people, because that's the word of prophecy.
Mungu ndiye alisema tupendane, si wao wakupende.
It is God who said we should love one another. It is not them to love you.
Usitende hivi kwa kudhani nawe upendwe.
Do not love expecting to be loved.
Utakasirika, pepo atakuingia wa uchungu, wa vita, wa uhadui, ukose kwenda mbinguni.
You'll be annoyed. The devil will possess you of bitterness and wars and wrath and miss going to heaven.
Na baraka ziko, utajikuta umefika mahali kule kuendelea kutumika hamna tena,
And the blessings are there. But then you find yourself having come to a point you cannot continue serving God because you did all that, not through cheerful heart, and a cheerful heart you were expecting.
maana ulifanya hivyo si kwa furaha, si kwa hiari, si kwa moyo ukunjufu, ni kwa kudhani, kwa malengo.
You had some aim or purposes.
Mwambie Bwana mchana wa leo, nimeifahamu kweli, nimeifahamu kweli Bwana.
So you tell the Lord this afternoon, I have now recognized the truth.
Niliingia wokovuni, niliingia kutumikia wewe, nilioa, niliolewa kwa kudhani.
I came into salvation. I came into serving you. I came into marriage and getting married with expectations.
Mungu nisamehe.
But God forgive me.
Ndio maana nimefika mahali ndoa imenichosha mapema.
That's why I've come to a point, I'm tired of my marriage.
Mwambie Bwana nisamehe, uniondolee kule kudhania, unijalie kuamini maneno ya unabii,
So you tell the Lord, forgive me. And remove my expectations and enable me to believe in the word of the prophecy.
unijalie kuamini maneno ya unabii, nifuate maneno ya unabii kwa moyo wa furaha na ukunjufu wa moyo, si kwa kudhani kwangu.
Enable me to believe in the word of the prophecy. To follow the word of the prophecy with a cheerful heart, not with my expectations.
Unisamehe na Mungu atakurudi.
Forgive me, and the Lord will forgive you.
Baba Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa mchana mema wa leo. Umeona ndugu yule, dada yule, hata shetani amemuingia, amekata tamaa katika ndoa, katika maisha ya wokovu, katika kutumikia wewe. Maana alifanya hivyo si kwa moyo mkunjufu, si kwa sababu anatenda neno la unabii, alikuwa na malengo na kudhani. Ndio maana amefika mahali amechoka, amekasirika, anakuja tu kwa sababu aende wapi? Bwana, samehe kila anayekujia mchana wa leo, ukamponye roho ya kudhani, umjalie kushuhumu, kuamini neno la unabii, ukamsamehe kukasirika alikokasirika, kukata tamaa ambao kumemuingia katika ndoa, katika biashara, katika kutumika, katika pendo. Umjalie uvivio wa moyo wa ukunjufu, wa furaha, wa ukarimu kwa kufuata maneno yako ya unabii. Umuondolee roho ya kudhani kama iliyokuwa ndani ya Eli Naamani, Nashukuru Baba nikiamini umetenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa uliye nje, tumika, maana ni la Mungu.
My beloved brethren, who is here and outside, serve because of the word of God.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja.
Blessings have come, they have not yet come.
Hata shetani akaleta changamoto, hutaingia majaribuni.
Even if the devil brings challenges, you never enter into heaven, because you are doing that with a cheerful heart, with a lot of cheerful heart, because that's the word of God.
Maana wafanya hivyo kwa furaha, kwa moyo wa ukarimu, maana ni la Mungu. Huna malengo, huna kudhani.
You have no expectation and thinking.
Naamani akasema nilidhani,
Naaman said, I thought, and he never knew what the prophecy will come, how the prophet will be guided.
na hajui unabii utasemaje, hajui nabii ataongozwaje, hujui Mungu amelenga kukubariki kwa njia gani.
You don't know how God has aimed to bless you.
Wewe unaweka malengo yako, wataka uone wokovu pale na pale, hujui Mungu anataka kuokoe kwa lipi.
But then you have your own purposes, you want to see salvation there and there. And you don't know how God wants to save you.
Wengi mna wokovu wa Mungu anatenda maishani mwenu, lakini kwa sababu unakudhani kwako
Many of you are expecting things to be done by God in your lives. But because of your expectations,
waishi huna shukurani, huoni kitu Mungu amefanya.
you are living no thanksgiving because you don't see what God is doing.
Na kuna wokovu mwingi amefanya Mungu wa unakosa shukurani, maana mtu wa kudhani.
And there are so many things that God off did. But you have no thanksgiving because you are expecting more.
Mwambie Bwana, niondolee roho ya kudhania, unipe kuamini maneno ya unabii, kutimiza maneno ya unabii, kutimiza maneno ya unabii, maana ni yako Mungu, yametoka kwa kinywa chako.
So tell the Lord to remove all your expectations and create in me the heart that believes in the word of the prophecy and to fulfill the word of the prophecy, because the word came from you, God.
Nifuate neno lako kwa moyo mkunjufu, kwa furaha, kwa moyo wa ukarimu, ili nisikutende dhambi.
That I may follow your word with a cheerful heart, with joy, and with a cheerful heart, that I may not commit a sin to you.
Bwana, unitimizie wokovu ulioupanga wewe.
And the Lord to fulfill salvation that he planned for you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
So let us all pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Umeona ndugu wa yule na yule na yule, aliye hapa, aliye nje, dada yule, ndugu yule,
Niondolee matarajio Bwana. Niondolee matarajio Bwana. Niondolee matarajio Bwana.
amekutenda dhambi maishani mwake, kukasirika, kuingia wivu, kuingia uchungu,
Niondolee matarajio Kudhani Bwana. Kudhani Bwana. Naamani alisema nilidhania
maana ameishi na roho ya kudhania. Samehe Bwana watu wako wanavyokujia mchana wa leo Baba, kila kukasirika walikokasirika, kila uchungu ulioingia, kila kukata tamaa kuliko waingia, kwa pepo kuwapa kawapa kufuata neno lako, si kwa ukarimu, si kwa moyo mkunjufu, si kwa kupenda. Uwasamehe Bwana, ukawajalie neema yako Mungu wa mwanzilishi,
jina lako Mwokozi.
ukawajalie Baba neema yako Mungu wa missionary, ukawaponye, ukawaokoe kwa jina lako tukufu Baba. Ni asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Ni asante. Samehe Bwana watu wako waliishi humu watu wa kudhani. Ndio maana shetani amepata nafasi, ameingia ndugu yule, dada yule, hata amejaa chuki na mumewe na mkewe na jirani na mhubiri. Uwajalie kukutumikia kwa moyo wa furaha, wa hiari, wa ukunjufu, kwa kupenda. Wajalie Bwana kutii maneno ya unabii Mungu wa mwanzilishi.
Kwa sababu ya matarajio, kwa sababu walitarajia.
Ni asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru. Samehe Bwana watu wako, uwaponye roho ya kudhania, uwape hiari ya kutumikia wewe, uwajalie roho yaaminiyo maneno ya unabii Bwana. Asante, asante Baba wa mbinguni. Ni asante Mungu wa mwanzilishi.
Ni asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ni asante, nakushukuru. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ulituitia mema si mabaya Bwana. Ndio maana kila kizuizi unatuonyesha Mungu wa mwanzilishi. Uliwaitia baraka, uliwaitia amani, uliwaitia uzima, na umeona shetani amewapa kuishi humu kwa kudhani, kutumika kwa kudhani, kupenda kwa kudhani. Sante kuwaponya roho hiyo Baba, wakubwa kwa wadogo, walio hapa, walio nje. Naamini Bwana umeponya roho hiyo ya kudhani, umevivia upendo, umevivia furaha, umevivia moyo wa ukunjufu, umevivia moyo wa ukarimu, furaha ya kutumikia wewe. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, kadhihirike kwa maisha ya watu wako Baba. Ni asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wetu, nakutukuza. Funge macho hivyo,
Close our eyes that way
weke mikono pamoja, kila haja ya moyo, maadamu tumesamehewa kila kudhani kulikokuwa moyoni mwako.
and put our hands together for every need in your heart. After we have been forgiven, the expectation that it was in your heart,
Bwana atavivia ndoa zilizochakaa,
all the marriages that have waxed old,
maana umeregeshewa kupenda wa nyumbani makame,
because now love has been returned into your heart.
umepewa kumngojea Bwana.
You have been enabled to wait for the Lord.
Kufuata la Mungu maana ni la unabii,
You follow the word of God because the word of prophecy.
na kila pale hapajapona, kila haja moyo hujapata, amani hujapata.
Every place that is not yet healed, every heart desire not yet come, the peace that has not yet come, by your own faith, our God is there, and he will do to you who is here and those outside.
Kwa imani yako Mungu wetu yuko na atafanya uliye hapa uliye nje huko. Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu.
Hallelujah.
Unaona watu wako Baba wameifahamu kweli. Walifika mahali wamekata tamaa, shetani amewapa kuvunjika moyo, maana aliwapa kudhani, kukutumikia wewe kwa kudhani, kupenda kwa kudhani, kutenda kila jema kwa kudhani. Ndio maana wameingiwa na pepo, uchungu, hasira, vita. Sante kusamehe watu wako Baba. Na kusihi Mungu wao mwanzilishi, kamtimizie kila mmoja haja ya moyo wake Bwana, aliye hapa, aliye nje, kote duniani. Ni madaraka atakayo kazini, awe na heshima kwa mkuu na kuitikia ndiyo saa, si kwa kutafuta upendeleo tu. Ameamua kutenda hivyo maana ndiyo haki, si kwa kutafuta madaraka tu. Bwana, watimizie haja za mioyo yao. Mwenye kutaka uzazi Baba, samehe ukadhihirike kwa watu wako waliosimama kizazi, waliooana hawajaona dalili. Mungu wao mwanzilishi, umesamehe kila kudhani, katimize haja za mioyo ya watu wako, ukawaponye kila utasa na kila dhiki maishani mwao. Haijalishi jina gani wataalamu wamemtabiria, ni kansa, ni sukari, ni ulcers, ni anemia, ni amonia. Bwana, hakuna gumu usiloliweza. Kwa jina la Yesu, pepo wa kila udhaifu ndani ya mili hii ya ndugu walio hapa na walio huko nje katika dunia, angalia ndugu yule ameamini. Kwa jina la Yesu, utii jina la Yesu na utoke. Mwili ule si mali yako, mwili ule ni mwili, ni mali ya Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo na Mungu wa baba mwanzilishi. Ninakuamuru shetani na kila udhaifu kichwani pale, tumboni pale, mfupani pale, tumboni pale, katika figo ile ambayo ndugu yule imemtia gharama ni kusafishwa kila wiki. Hatia ya dhambi uliyoishtaki nayo Bwana Yesu ameifuta. Utii na utoke kwa jina la Yesu.
Tii jina la Yesu na utoke. Kuumbike uzima, kuumbike amani. Tumbo lile lilotasa kuumbike mwana, na si mwana tu, watoto. Maana Mungu alisema ataweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto, tena mwenye furaha. Viungo vile vilivyoondolewa nguvu za uzazi, kwa jina la Yesu ufufuo ufanyike ndani ya walio hapa hata walio nje, kwa jina la Yesu. Tii na utoke pepo wa kila udhaifu na kila ugonjwa. Sante Baba, nakushukuru Kristo Yesu Bwana wetu. Ulisema tukiomba lolote kwa jina lako Bwana utalifanya kwa kila aaminie. Utukuzwe wewe katika Kristo Bwana wetu. Sante Mungu wa mwanzi kutimiza na kutenda na kutia amani na kuponya na kumpa kila mmoja haja ya moyo wake. Ni mtaji, ni biashara, ni kuinua katika kazi zake, kampuni zake, kila hitaji la moyo. Kwa imani yako pokea. Kwa imani yako ndugu dada uliye hapa, uliye nje, pokea haja ya moyo wako in Jesus name. Sante Bwana Yesu kutenda, nashukuru. Sante Mungu wa mwanzilishi kutenda. Tumwambie Bwana asante kutimiza.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu asante kutenda.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asante kutimiza.
Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako.
Asante Baba kutimiza.
Asante Baba kwa wema. Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu kutimiza, kutenda.
Asante Bwana kwa wema wako.
Asante Bwana Yesu kutenda, kutimiza. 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 Asante Bwana Yesu kutenda, kutimiza, kwa kusamehe na kuponya watu wako roho ya kudhani. Asante kuwatimizia haja za mioyo yao na kuwaponya haja za mioyo yao, vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama. Furaha yao ya kukuamini wewe iwe timilifu. Naamini Baba, manyumba yasiyolia wana yatalia wana, manyumba yaliyosimama uzazi yatalia watoto, kwa jina lako takatifu. Sante kuinua biashara zao, mitaji yao kuifanikisha. Sante Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.